Tukiangalia Moses Phiri inasemekana kwamba ataenda kwa majirani zenu Young African. Moses Phiri ambaye alikuwa na kiwango bora sana msimu uliopita, tukubali hilo, lakini msimu huu kutokana na majeraha kidogo ameyumba hivi, lakini hajayumba sana. Kila mechi atakayopangwa lazima aonyeshe mchango wa klabu yake. Dirisha dogo la usajili, tetesi lazima kwamba Moses Phiri anahamia kwa wapinzani wenu Young African. GB64 kwako hiyo imekaaje?
Kwanza ni propaganda, alafu pili hata kama itakuwa kweli, Simba huwa hatuna kacha ya kumzuia mchezaji anayetaka kutafuta malisho sehemu nyingine. Sawa, Moses Phiri kama Moses Phiri amehudumu Simba kwa msimu wa mwaka jana, sawa, amechangia vikali kwenda kuipeleka makundi Simba, sawa, ingawa hakuwa na mwendelezo mzuri kwenye makundi, haweza kufunga hata goli, lakini kwenye ligi amemaliza na goli 10, amechangia vikali Simba kupata nafasi ya pili, sawa, ili tuweze kushiriki tena mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo kama mchezaji wetu hatuna shaka wala hatuwezi kumzuia, kama mwenyewe atahitaji kwenda kutafuta changamoto zingine. Simba huwaga hatunaga kacha za upande wa pili, hatuwezi kumzuia,
Hakutakuwa na pengo ndani ya Simba.
wala hakutakuwa na pengo, wala hakutakuwa na pengo la aina yoyote. Simba ni klabu kubwa, ina wachezaji wakubwa, watu watakuja watafiksi nafasi yake, no problem, no doubt. Kwa hiyo kwa hilo mimi sina shaka juu ya nini, juu ya nafasi ya Moses Phiri kuzibwa, sawa eh? Akiondoka atatafutwa mtu atakuja kuziba pengo lake, hamna shaka. Kwanza sasa hivi anaanzia sabu.
Sababu kwa sababu kipindi kile alikuwa ametoka majeraha kidogo.
Sawa, kama majeraha alishapona, sawa eh? Ni super sub wa Simba, na kila anapoingia huwa kwenye ligi anatoa matokeo fulani, anatoa mchango wake. Ameshafunga goli takriban 3 mpaka 4 na ameshaiamulia Simba matokeo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hatumbezi, si hatuna habari ya kama upande wa pili kwamba mchezaji akitaka kuondoka unambeza, hapana. Moses Phiri ni mchezaji bora kwa upande wa Simba, mimi sina shaka juu ya hilo.
Wewe GB64 unasema hivi, lakini mashabiki wengine wa Simba wanakuambia kwamba kuna pengo atatokea, na kuna wengine pia wanasema kwamba aende, ana maajabu tena kama alivyokuwa mwanzoni.
Hapana, ukisema kwamba hana maajabu utakuwa unamkosea Moses Phiri. Sawa eh? Kila mchezaji ana nafasi yake na ana matumizi yake ndani ya timu. Regardless ya anzi kwenye kikosi, lakini angalia mechi na Singida anaingia yeye na Miquissone, Miquissone anatoa assist, Moses Phiri anatupa matokeo ya pointi 3. Mechi na Namungo hivyo hivyo. Ukija mechi na EF hivyo hivyo. Ukija mechi na Mtibwa. Sawa eh? Sasa utasemaje kwamba hana nafasi? Hamna. Umeelewa eh? Moses Phiri ana nafasi ndani ya Simba na ndio maana mpaka leo yupo ndani ya Simba. Na hizi ni tetesi tu, tungoje tu official kwamba Simba akitangaza kwamba kweli Moses Phiri anaondoka ndio tupate ya kuzungumza. Lakini kwa sasa ni sawa sawa unamsema mkeo wakati uko naye ndani ya ndoa.
Unafanyaje?
Sasa unamsema mkeo wakati bado una ndoa naye, ila amekukosea umempeleka nyumbani kwao mara moja, utakuwa una busara. Kwa hiyo tuache kwanza. Sasa tuone talaka imetoka ndo uanze kusema. Na hata hivyo, hata kama mkeo umempa talaka, uwezi ukaanza kusema mabaya yake aliyoyasema, aliyoyafanya. Hicho kitu hakipo. Sisi wana Simba, mimi naamini ndio maana tumepewa mashabiki bora kwa sababu ya ubora wetu. Tunajua jinsi gani ya kuisupport timu yetu na kuwapenda wachezaji wetu na kuwazungumzia mazuri wachezaji wetu. Hakuna kitu kama hicho, mimi naamini ni propaganda tu. Moses Phiri bado ni mali ya Simba.
Akienda Yanga hivi inakuwaje? Pale anapata namba kweli?
Bado kimpira
Ndio mfano sasa ameenda ndani ya Yanga kwa kikosi.
kama amekwenda ni sahihi, ni muda wake. Kwa Yanga anaenda kupata namba. Hakuna kumzuia Moses Phiri asipate namba pale ndani ya Yanga. Umeelewa? Moses Phiri Mzize hana uwezo wa kumzuia Moses Phiri asipate namba. Wala yule Msonda hana uwezo wa kumzuia Moses Phiri apate namba. Sababu Moses Phiri ni mchezaji ambaye kwanza anajua goli. Alafu pili ana uwezo wa kutengeneza kama assist. Alafu Moses Phiri ni volatile player. Tunapozungumzia volatile player ni mchezaji ambaye anatumika sawa more than more number. Yani ana play more than one number. Ana uwezo wa kucheza kushoto volatile. Ana uwezo wa kucheza kushoto, ana uwezo wa kucheza kulia. Ana uwezo wa kucheza kama namba 10. Ambacho hichi hawezi Mzize wala Msonda kukifanya. Umeelewa? Kwa Moses Phiri ni bora kuliko hao watu wawili. Yaani ana matumizi mengi ndani ya kiwanja Moses Phiri. Kwa hiyo hao wawili hawana uwezo. Moses Phiri ana uwezo wa kupiga pasi ndefu. Moses Phiri ana uwezo wa kucheza namba 10. Moses Phiri ana uwezo wa kumbakisha na watu wawili akawatafuta akaingia akaenda kufunga. Moses Phiri ana target, analijua goli. Moses Phiri ana uwezo wa kupiga mbali. Huyu ni Moses Phiri.
Kwa hiyo tutegemee makubwa kwenda Young African.
Itawasaidia Yanga.
Mm.
Itawasaidia Yanga.
Tuje kwa hiyo klabu ya Simba. Toka mimi nimetangaza sakata hili, mimi sikuwahi kuongea na wewe 64.